Huyu nabii hautakuwa yule yule tena. Amani. Basi kaka, wacha kaa. Pokea furaha. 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 Wewe umetokea wapi? Nini tena mama Mungu wangu mimi?
Ya PPF.
Hebu njoo mama. Umetoboloko. Alafu tulikuwa wapi Mlangira? Unasema Mungu kaa. Kwa hiyo wewe unaona amesema kwamba kuongea ni shida. Sasa hivi mpaka huku kidole kuzima eh? Jamani mwache watu wa Mungu jamani. Unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Gladness Aroni.
Umetokea wapi?
Nimetokea PPF.
Na hapo umepajuaje?
Nilikuwa nakuja tu kutafuta kanisa la kuabudu, ndio kuna mtu alinielekeza, ndio nikaja nikatokeza hapo, nikamwambia nimekuja kusali.
Wewe ulikuwa unasali wapi siku zote?
Mimi naishi Magu, ila wana appointment Bugando. Wakati naenda Bugando, nikienda kliniki na mtoto wangu anaishi PPF hapo. Kwa hiyo kwa leo nimetokea PPF nikaja hapa kwa ajili ya kwenda Bugando Jumatatu.
Muda gani unauma hivyo?
Na miaka 5. Huu ni watano tangu niweke hii mashine ya kupumulia na kuongelea.
Na wewe kuzaliwa hivyo?
Hapana, sikuzaliwa hivi, nilifanyia operation mwaka 2018 tarehe 19 mwezi wa 3. Kwa hiyo waliponifanyia operation nikakaa mwaka mmoja, mwaka unaofuatia nikawa nashindwa kupumua. Wakadai kuwa nimepata kuparalyze kwa ndani, kuna mishipa ilikatwa, ndio wakanirudia tena operation, wakaniwekea hii mashine ya kupumulia na kuongelea. Kwa hiyo bila kushika hapa siwezi kuongea wala siwezi kupumua, mpaka hii mashine ndio natumia.
Je, unakula?
Nakula. Nilikuwa siongei kabisa ndani ya miaka 2. Nikawa nakunywa vitu vya maji maji, lakini baadaye wakaniruhusu nikaendelea kula tu.
Uzuri tuna mabingwa wa Profesa Bugando. Hebu Dr. Nyanza tusaidie kidogo. Hebu sogea hapo. Maana nasema mpaka mimi nimesimuka. Hebu niambie, narudia kila siku. Mwache kukaa kwenye dini, nenda makanisa yenye Mungu, muone kwamba kuna haja ya kumshukuru Mungu kila wakati. Uende kanisa lenye nani? Lenye Mungu, uangalie shida za wanadamu. Watu hawatoi shida zao kwenye makanisa ya dini yale, kwa sababu anajua yani yumo tu ana msaada. Sasa ni hela. Dr. Nyanza.
Nani?
Hii inatokana na nini? Vitu kama hivi.
Kuna mtaalamu wa masuala ya mishipa, lakini mtu wa ENT anaweza kusaidia.
Na?
Ni vitu ambavyo ni complicated, ni mtu labda wa ENT, yani masikio, mdomo na koo anaweza
Kwa hiyo sasa mimi nakuuliza hapo, labda daktari mwingine, madaktari wote hebu simama tusaidie. Hebu niulize. Kwa hiyo huyu ana matumaini ya kesho atarudishiwa kwenye nani yake aishi hapo au maisha yake ndio yalivyo? Nyinyi madaktari, daktari yuko hapo, daktari pale, daktari wote wameganda. Tunauliza hivi anapoishi hivi ndio mwisho hivyo hivyo mpaka anakufa?
Normally kama alifanya hata operation ya goiter, ndio mara nyingi complication yake inakuwa hivyo.
Na anachoongelea kwamba je, kuna kupona kukote au anakaa hivyo hivyo tu basi?
Kwa hospitali nafikiri itakuwa ni hivyo hivyo.
Haleluya. Mwenye spare ni Yesu. Alitengeneza gari lake akaituma duniani, sisi ni magari ya Yesu. Spare zote ni yeye. Tumtegemee Bwana. Baba nakushukuru. Roho Mungu nakushukuru. Wachawi wa Mungu mnajua Yesu alipo. Kwa jina la Yesu Nazareti. Holy Ghost fire! Huyu mama wasaidie. Hiyo operation ni mchezo. Kama angemwona Yesu mapema anachokwambia asingefanyiwa. Huyu ni mchezo. Wengi mnajua mlivyokuja.
Sasa hivi nikwambie, unamwona utakuja ushapata jibu. Uangalie tu, usiangalie mimi. Uangalie kinachoendelea. Nyosha mkono tu pale. Umeshaona. Na maana walimpiga. Umeona mama? Wewe ungemuona Yesu mapema, asingetendeka hivi. Ndio kwamba tunachelewa kumuona Yesu sababu ya vitu. Sasa tunamwona Yesu kule tumeshakimbia. Holy Ghost fire! Mnalijua chawi. Mnalijua. Mnalijua fire! Nachomoa hapo ulipoweka mkono. Na unanielewa. Unanielewa. Operation ya mishipa yake irudi. Nagusa hiyo koo, operation, makofi kwa Mungu. Operation. Operation, picha. Operation. Tulia. Operation. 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 Roho Baba. Roho Baba. Roho Baba. Roho Baba. Roho Baba. Roho Baba tuliachiwa. Alisema nami naomba Baba hapo msaidizi. Siwezi kufanya chochote kile bila msaidizi. Roho Mtakatifu. Yohana 14:16. Roho Baba msaidie mama. Operation. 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 Operation kwa jina la Yesu. Tabibu mkuu. Tabibu mkuu. Tabibu mkuu, jidhihirishe mwana wa Daudi. Jidhihirishe, wamekutukana mno. Wamekudhihaki mno. Tapika, tapika, tapika hiyo sumu. Tapika hiyo sumu moja. Mbili, operation. Nagusa koo. Nagusa koo. Natengeneza koo. Natengeneza koo. Narekebisha mishipa. Narekebisha misuli. Nachukua la Yesu. Pokea. Nachukua koo la Yesu. Pokea. Natengeneza tena. Natengeneza. Narekebisha kwa jina la Yesu. Narekebisha kwa jina la Yesu. Narekebisha. Narekebisha. Narekebisha kwa jina la Yesu. Nagusa koo tena. Nagusa koo. Toka chini. Toka mchawi. Toka mchawi. Mti wa uzima ingia. Maji ya uzima ingia. Neno la uzima ingia kwenye mapafu, kwenye koo, kwenye moyo, kwenye mishipa. Yesu. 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 Toka, toka, toka ulipo mwanangu. Toka kwenye uchungu. Toka uvunguni mwa kitanda. Toka kwenye mapisi. Toka kwenye mlango. Toka, toka, toka nakuita. Mnaona watu wa Mungu. Mnasema mtume ni mkali. Ukali ndio huu. Hakuna anayemjua. Ndugu yake ni nani kama sio Yesu? Yuko wapi mama yake? Yuko wapi baba yake? Yuko wapi mjomba? Yuko wapi ndugu yake? Wameenda kazini. Yesu ndiye anasimama pale. Alafu unamwona Yesu anamwambia kitu kwa dini watanifukuza, nenda kwenye mfie huko. Yesu anasimama na anahangaika, ndugu zako wako wapi? Anasema wako hapa nikienda. Wewe angalia hapo sasa wanakuja. Ndugu zako hawapo. Eti ndio dini watanizika. Nenda mzikane. Sitaki mtu azeeke Mungu, nawaambia kila siku. Sitaki mtu azeeke Mungu. Mimi najua nilivyohangaika mpaka leo Yesu namuona. Najua ninavyoteseka. Jina la Yesu lina nguvu. Damu. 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 Kunywa hiyo damu ifukuze mikosi, magonjwa, maumivu. Kila ugonjwa, tii Yesu. Tii Yesu. Tii Yesu. Makofi na Mungu. Tii Yesu. Tii Yesu. Tii Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Free. Free. Viungo vyote vya ndani free. Mishipa free. Misuli free. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. Why? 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 Uzima. Uhai. Uzima. Uhai. Yatima. Chukuliwa ulipo mama. Chukuliwa ulipo. Chukuliwa ulipo. Malaika nenda. Malaika nenda. Malaika nenda. Malaika Mikaeli ingia swala hili. Malaika Gabrieli ingia swala hili. Malaika Rafaeli kwa jina la Yesu ingia swala hili. Mtetee mama. Wachawi hawana shauri. Kama Yesu ni mtu wa uzima na ni neno la uzima, anasema msipokubali muujiza huu mtakubali huu mwingine. Yesu yuko hai. Onekana mwana wa Daudi. Natuma malaika kurudisha. Natuma malaika. Natuma malaika. Malaika wanakuhudumia. Malaika mhudumie mama huyu.
Malaika mhudumie mama huyu. Malaika mhudumie mama huyu. Toka. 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 Wachawi wote wa Magu na wa mikoa ya mbali na vijiji vya mbali, malaika sambaa. Malaika mataifa sambaa, wamechosha. Piga wanaohusika. Piga na mganga aliyehusika. Tandika mama huyu. Tandika. Tandika mganga aliyemshikilia. Tandika mganga kama ni kuua ua. Nimechoka. Tandika kwa Yesu. Tandika. Yesu. Sema Yesu. Mtetee mama. Shuka mwana wa Daudi. Yesu. Tunaungana na Roho Mtakatifu. Shuka uponye mama. Shuka uponye mama. Shuka uponye mama. Yesu. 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 Achilia jeshi. Achilia jeshi. Achilia jeshi. Liende Magu. Liende mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Musoma. Wajue Yesu yupo. Sema chapa. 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 Madhabahu iliyopo lazima ujidhihirishe. Sema kumbuka sadaka zetu. Sasa kumbuka mchango wa vyombo. Sema tunaubeba na wewe msalabani. Angalia, sema tulio changa kutoka moyoni. Vyombo. Mungu tunataka tukuone. Sema angalia, sema tunamrushia mama. Rusha, rusha, rusha muone. Rusha. Rusha muone sadaka zenu. Angalia. Angalia. Angalia mchango wenu. Angalia mchango wenu. Angalia mchango wenu. Yesu yuko hai, Bwana, rusha kwa imani. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Mama, you are free in Jesus name. Simama. Simama.
Tukimrudishia sifa na utukufu Mungu. Tazama kwanza kwenye koo. Tazama kwenye koo kitu ambacho kimetoka. Ni usawa wa ajabu kabisa.
Hakuna manesi alipo daktari kupeleka huko. Daktari.
Ni Mungu anatenda kwa namna yake. Tazama vizuri, ni usaha umemaliza kutoka katika shingo hii.
Nenda kaa. Nenda kule. Sasa mtu anaongea na mtu anakumshikia yeye hapo unajua. Hebu nenda nyuma kumsaidia yeye. Sasa mimi nauliza, nani daktari? Mama umekubali? Dokta, umekubali kwamba yeye ni mnatibu Yesu amponya? Ameguswa? Amepewa chochote? Utakuwa na bishi, utafuta sehemu kukubali kwamba Yesu ni tabibu mkuu. Ni mtu wa uzima, ni maji ya uzima, ni neno la uzima. Tuone usawa vizuri dokta wetu.
Tumeshuhudia usaha huo ambao mama huyu ameusuka kidogo, lakini bado unaendelea kutoka kwenye tumbo.
Toka nje usaha. Toka nje usaha na kuita Wilbard Mupapi kama nimeacha kazi immigration kumtumikia Mungu watu wapone. Toka nje usaha na kuita. Toka.
Ni kwa neema ya mtu wa Mungu, usaha unatoka nje.
Shikilia. Shikilia mkono. Nimesema madaktari, daktari, papa senda kule. Yeye mmekuja hapa hamna kitu kidogo, matumbo yamekuwa manene mnashindwa kutembea. Saidia kushika kule. Mmekuja hapa watu hamna kitu. Wamekuja hapa kula kila kitu kwamba kwa nini ana tena kule. Tumekuja hapa kuokoa watu. Sisi watu wa Mungu. Kila mtu anasema hapa ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mimi hapa na mimi ni mbuzi. Nasema usaa. Usaa. Mimi Wilbard Mupapi nakuita. Usaa. Kama out of the fire. Pressure usaa. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Huyu mpaka tumue.
Unataka mumuue mama. Ah,
Watu wa Mungu, tukumbuke tu wakati anaanza alisema hawezi kuongea mpaka aweke kidole kwenye tumbo. Lakini sasa ameongea bila kuweka kidole.
hebu twende. Hebu twende watu wa Mungu. Hebu twende. Wewe ni nani?
Tunamuua.
Wewe ni nani?
Tumechukua nyama
Mmechukua nyama.
ya kwenye koo.
Mko wangapi?
Oh.
Jamani mvuje fujo. Unasema alitoa nyama daktari mwenzangu, si ndio?
Oh.
Daktari toa mic, ashika hebu tashangilia.
Oh. Oh.
Unasema kumwambia tulichukua nyama. So, mtume anapoita Wilbard Mmemfunga wapi?
Na mume wake amemkataa.
Mume wake amemkataa.
Oh!
Hiyo nyama mlifanyia nini?
Oh!
Hiyo nyama mlifanyia nini? Jibu.
Iko Tanga.
Ni Tanga. Aliwafanyia nini mfanye hivi?
Hamna. Hamna. Watoto wake wamesoma.
Watoto wake
Na tule mtu.
Watoto wake wamesoma.
Hey!
Kwa hiyo watoto wake wanafanya nini watoto wake?
Ana wanne watoto.
Wanafanya nini watoto wake?
Mwingine yuko chuo.
Mwingine?
Mwingine mwalimu.
Mwingine?
Babu.
Mwingine nani?
Ameolewa.
Hiyo ndio kuroga mtu unachowaambia nyinyi, unachowaambia. Hiyo ndio kuroga mtu nawauliza kila siku. Hiyo ndio kutesa mtu.
Maliza chuo.
Amemaliza chuo mwalimu ndio mnaroga. Ndio nasikia huyu anakuambia nilikuwa malaya, nilikuwa nini, mjifunze. Baada ya kutuma nani? Tuko pamoja mpaka hapo. Na mume wake mmemfanyia nini?
Yuko Arusha.
Mmemfanyia nini mume wake?
Yuko Arusha amemkataa.
Yuko Arusha. Huyu mama anafanya nini shughuli zake?
Alikuwa biashara kubwa.
Alikuwa anafanya biashara gani? Biashara gani alikuwa anafanya?
Alikuwa na duka.
Alikuwa duka linauza nini?
Spare za gari.
Pesa za magari.
Oh!
Angalia.
Oh!
Nawaambia pesa baadaye, Yesu kwanza. Kuwa bilionia, kuwa injinia, kuwa waziri na Yesu utajidanganya. Duka la ndio angalia alivyovaa sasa hivi. Alikuwa anauza spare za magari ya duka kubwa. Kwa hiyo ina maana miaka 10 anateseka, mmeshamaliza hela kwanza. Ndio maana nawaambia mngekuwa mnajua Mungu hapa anavyotolea. Nilikuwa nasema mnunue vyombo, wote mngekuwa mna yani siku hiyo mnanunua vyombo siku hiyo. Kwa sababu vyombo sio vya kwangu. Na nawaambia mkinunua vyombo mtaanza kuona maajabu makubwa, mnafikiri mnaanza kuona. Watu wa Mungu, mpende kutii na kuambia tufanye hiki. Hata nikisema ninunulie gari, mnunue. Mmeshanunulia hata pikipiki mimi. Mfike sehemu mjioje mtu kama ninavyowaambia. Miaka 10 si mingapi anateseka kama watu. Sasa sikiliza niwaambie. Hiyo nyama mlipeleka wapi? Ili nisiwaue, niambie. Mlipeleka wapi hiyo nyama?
Tumetupa baharini.
Baharini. Kwa hiyo mlifanyaje ili daktari aikate? Mlitumia akili gani ili daktari aikate hiyo nyama? Nini nyama mlifanyia?
Tulimwondoa ufahamu wake.
Mliondoa daktari ufahamu.
Tulimpiga ufahamu.
Madaktari naonea huruma tu Mungu.
Akafanya operation.
Kumbe haikuwa operation.
Mama akasurvive mwaka mmoja.
Je, huyu mama angeona hii kanisa mapema, mngefanya chochote?
Hamna. Oh, hamna.
Sasa toa usaha wote nje, alafu waruhusu muondoke. La sivyo na waua. Toa usaha sasa hivi, Roho Mtakatifu yuko kazini. Toa usaha moja. Toa usaha bila wenyewe, toa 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 toa. Toa usaha msiwaue. Kamua, nataka kidonda kikauke.
Uvimbe huko kwenye mkono.
Uko wapi?
Mkono wa kushoto.
Mmeka na uvimbe. Mwachie mkono, aonyeshe uko wapi? Onyesha uvimbe ulipo.
Hapa.
Haya, ukamue wenyewe.
Hapa.
Toa wenyewe na wenyewe. Toa na uvimbe huo. Poteza uvimbe sasa hivi kabla sijawaua.
Nne.
Toa. Toa moja.
A.
Mbili.
A.
Tatu, toa. Tapika Yesu. Aga na mausali. Toa, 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 toa uvimbe. Toa, tapika hiyo, navuta. Navuta hiyo sumu. Navuta sumu, navuta sumu. Navuta sumu. Navuta macho hapo. Navuta sumu. Navuta sumu. Navuta sumu kwa jina lenye nguvu. Jina lenye mamlaka. Kuzimu mnalijua, baharini mnalijua, anga mnalijua. Bahari achia afya ya mama huyu. Bahari achia uhai wa mama huyu. Kwa jina la Yesu. Out! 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 Come out! Out useless! Out cancer! Out cancer! Out! Come out! Come out! Come out! In the name. Free! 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 Toa, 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 toa. Nimegusa uvimbe na upasua. In Jesus' name. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Makofi. Simama mama, simama. Be free.
Asante Yesu.
Makofi.
Asante.
Sifa na vigelegele, mama huyu akiongea kwa mara ya kwanza. Simama na kurudishia Mungu sifa na utukufu. Kwa mara ya kwanza mama anaongea bila kuweka kitu kwenye kinywa chake. Ni Mungu anatenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mupapi. Tunamuona Mungu anatenda.
Basi, basi, basi. Haleluya. Yesu yuko hai. Wewe angalia mama anafungua mwenyewe. Angalia mama anafungua.
Vigelegele kwa Mungu anatenda. Mama mwenyewe anatoa kifaa chake. Kifaa cha kupumulia na kuongea kinatolewa na yeye mwenyewe.
Simama mama, simama. Sema asante Bwana Yesu. Simama, tulia, tulia. Haleluya. Sema nakupenda Yesu. Yesu kwa hai. Yesu kwanza, hata watoto baadaye, hata shughuli baadaye. Mnaonaje? Nirudi immigration? Nirudi Romani? Bojo. Mwambie mwenzako, ikane nafsi yako, beba msalaba wako, mimi na wewe jirani, tumtumikie huyu Yesu huyu aliyeamua kujidhihirisha kupitia nyumba hii. Haleluya. Wana wa Mungu mkae. Mama, Yesu amekuponya. Rukuya, wana wa Mungu, na wasii tuzidi kuwa wanyenyekevu, tunaona dhambi.
Asante Yesu.
Utii, unyenyekevu, na mnipunguzie mizigo.
Yesu asante.
Lakini mnayoyaona yatawakosti siku ya mwisho.
Asante Yesu. Yesu asante.
Ninyi wateuliwa mliokusudiwa, mnayaona ili mnyenyekee. Ujihoji wewe unasema mimi na degree na la saba na philosophy na nini, nani amemleta mpaka hapa? Unasema mimi.